Habari mtazamaji wa Star TV, karibu sana katika Gurudumu kwa siku ya leo. Tunaangazia mchango wa Chama cha Mapinduzi katika ukombozi barani Afrika. Ninaye nguli wa habari hapa nchini. Atajitambulisha, nitapa nafasi ajitambulishe ili ufahamu kwa undani zaidi ni nani, amepita wapi na yapi atatueleza hapa katika mada yetu ya siku ya leo. Mimi ni Athumani Mihula, baki hapo hapo mpaka tamati kufahamu mengi zaidi. Nimpe sasa nafasi mgeni wangu aweze kujitambulisha ili umfahamu kwa undani zaidi ni nani huyu nguli wa habari ambaye ninaye kwa siku ya leo. Karibu sana.
Leo tupo katika kipindi maalum kinachozungumzia mchango wa Chama cha Mapinduzi katika ukombozi wa nchi zilizo kusini mwa bara la Afrika. Mtangazaji wako ni mimi Abdallah Mbonde. Tuwe sote hadi mwisho. Karibu sana.
Hujambo mtazamaji wa Star TV, karibu katika Gurudumu. Kama ilivyo ada, huwa tunakutana hapa kujadili yanayoendelea hapa nchini na mengineyo mbali mbali. Na kujina ni Athumani Mihula. Kwa siku ya leo tunajadili mchango wa Chama cha Mapinduzi katika ukombozi barani Afrika. Nitakuwa na Abdallah Mbonde, huyu ni mwanahabari mkongwe, atatupitisha namna gani Chama cha Mapinduzi kimechangia kukomboa bara la Afrika, kwa maana baadhi ya nchi ambazo mchango wa chama umewezesha kuwa huru mpaka leo wanafurahia, wananufaika na matunda hayo ambayo Chama cha Mapinduzi kimetoa wakati huo. Karibu sana, ungana nami mpaka tamati ili ufahamu mengi zaidi, lakini hii yote ni katika kuelekea maadhimisho ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi ambayo yanafanyika Februari 5. Kilizaliwa mwaka 1977, miaka 48 sasa, ni umri wa mtu mzima. Tutaangalia chama hicho kinafanana na umri huo, basi baki hapo hapo kufahamu mengi zaidi. Nikusalimu Abdallah Mbonde, habari za muda huu?
Naam. Salama tu, na mshukuru Mwenyezi Mungu, na hasa kwamba ni mwaka mpya.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeuona. Naam, asante sana.
Sasa karibu sana katika Gurudumu.
Shukrani.
Sawa sawa, wewe ni mwanahabari bwana. Tuanze na sababu tunaangalia mchango wa Chama cha Mapinduzi katika ukombozi wa nchi kadhaa barani Afrika. Lakini kabla tujaangalia Chama cha Mapinduzi, tuangalie historia nyuma kidogo kabla ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Tuanzie na TANU.
Naam.
Historia yake ilipoje? Ilianzaanzaje mpaka tukapata Chama cha Mapinduzi? Karibu sana.
Asante sana. Chama cha TANU kilianzishwa mwaka 1954, kwa maana tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954, na kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika kulingana na Chama cha Mapinduzi, amini chama cha TANU.
Cha TANU.
Hiki ni chama ambacho kilianzishwa kwa ajili ya kupigania uhuru au ukombozi wa nchi yetu. Kwa hiyo harakati nyingi zilifanywa na wanasiasa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na ni watu wengi, yani taasisi mbalimbali, watu wengi ambao walijumuika pamoja ili kuanzisha vuguvugu la ukombozi wa nchi yetu. Ikumbukwe kwamba nchi yetu Tanganyika wakati ule kufuatia mkutano wa Berlin mwaka 1884 hadi 1885, katika mgao ule, mgawanyo wa bara Afrika, nchi yetu Tanganyika wakati ule, sasa ni Tanzania, iliangukia mikononi mwa Wajerumani. Kwa hiyo Wajerumani walitawala hapa, na katika utawala kuna mambo mengi ambayo yalijitokeza. Wajerumani walivyoingia hapa, katika kutawala waliona kwamba lazima waanzishe mazao ya kilimo ili kutengeneza uwezo wa kiuchumi ili kuendesha utawala wao na kupata malighafi kwa ajili ya viwanda vyao kule Ulaya. Kwa hiyo walianzisha mashamba kama ya mkonge na pamba ili kupata bidhaa ambazo zingesaidia katika shughuli zao kule Ulaya. Sasa kilimo cha pamba pamoja na katani kiliandamana na mateso kidogo. Mathalan eneo la kusini mwa nchi yetu, kule Umatumbi, kulitokea mapambano makali ya kupinga ukoloni wa Kijerumani. Kwa hiyo baada ya shughuli zile za utawala hapa nchini, Wajerumani, katokea vita ile ya kwanza ya dunia 1914 mpaka 1918. Kwa hiyo Jerumani ilivyoshindwa, makoloni yake yalinyang'anywa, na miongoni mwa taifa ambalo lilinyang'anywa ni Tanganyika, na likawa chini ya udhamini wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo nchi yetu sasa ikapewa Mwingereza,
Watusimamie.
naam, ili kuelekea katika uhuru. Kwa hiyo sasa utakuta kwamba namna gani sasa tutamuondoa Mwingereza ambaye alipewa jukumu la kutusimamia, kutuandaa kwa ajili ya kupata uhuru.
Uhuru ndio.
Sasa harakati zikawepo za wanasiasa mbalimbali, na ndipo pale ilipoanzishwa TANU. Baada ya kuanzishwa TANU, of course baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, katika mapambano yale na wananchi wengi nchini Tanzania tukabahatika kupata uhuru wetu mwaka 1961. Sasa harakati hizo ni kuanzisha kwa Chama cha Ukombozi ambacho ndicho hicho cha TANU.
Cha TANU.
Na baadaye mwaka 1977 sasa kukawa na muungano kati ya TANU, Tanganyika African National Union, na Afro Shirazi Party, ikapatikana Chama cha Mapinduzi.
Cha CCM, Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Hiyo ndio historia hapo.
Ndio historia chache juu ya huko tulikotokea.
Namna kiufupi tulipotoka ikaja ikapatikana TANU, tukaja tukaipata CCM.
Naam. Kabisa kabisa.
Katika muungano huu wa CCM wa TANU na Afro Shirazi Party ulikuwa ni rahisi tu?
Naam. Naam.
Yaani historia inaonyeshaje? Kwamba ulikuwa ni muungano rahisi tu, watu wakakubaliana tukafika hapo.
Haikuwa rahisi sana, lakini pia ilikuwa rahisi kwa sababu muungano ule wa vyama kwa maana ya TANU, kwa maana ya TANU na Afro Shirazi Party ulitokea baada ya kuona kwamba Tanganyika na Zanzibar zilishaungana ile Aprili 26 mwaka 1964. Sasa kama tumeungana na kupata nchi Tanzania, kwa nini sasa vyama tusiunganishe? Kwa hiyo mazungumzo yakafanywa ili kuunganisha TANU na Afro Shirazi Party na tukapata Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ilikuwa awamu ya pili baada ya kuunganishwa kwa Zanzibar na Tanganyika tukapata Tanzania. Sasa kukawa na haja ya kuunganisha TANU na Afro Shirazi Party tukapata CCM. Na kamati iliundwa chini ya Sheikh Thabit Kombo Jecha ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti katika hiyo kamati, na katibu alikuwa Pius Msekwa na wajumbe wengine ambao walikuwa katika hiyo kamati ambayo iliratibu utaratibu wa kuunganisha vyama hivyo viwili na kupata Chama cha Mapinduzi.
Sasa tuangalie baada ya Chama cha Mapinduzi kupatikana, baada ya huo muungano wa Afro Shirazi Party na TANU, ikaja kuzaliwa CCM Februari 5, 1977.
Naam. Naam. Ndio.
Lengo kuu hasa lilikuwa ni nini baada ya kuunganishwa, yani kuunganisha hivi vyama, mbali na kwamba Zanzibar na Tanganyika kuungana, lengo kuu hasa lilikuwa ni nini?
Naam. Cha msingi hasa ni mabadiliko. Kitu cha msingi ambacho kiliamua kwamba hivi vyama viungane, kwanza kuleta umoja kwa kuzingatia kwamba Zanzibar na Tanganyika wana historia ya siku nyingi sana kwamba wao ni ndugu. Lakini vile vile kuleta umoja na ushirikiano miongoni mwetu. Ilionekana kwamba kwa sababu nchi zimeungana, basi ili kuleta mabadiliko na kuwa na mshikamano zaidi, lazima kuwe na nini? Lazima kuwe na chama kimoja ambacho kitakuwa na nguvu ili kuleta mshikamano na maendeleo kwa kasi kubwa zaidi. Naam.
Safari sasa ya Chama cha Mapinduzi kutoa mchango wake katika baadhi ya nchi za Afrika ili kujikomboa kwa maana zipate uhuru ilianza lini hasa?
Kwa msingi hii ilianza toka nyakati zile za TANU baada ya sisi kupata uhuru mwaka 1960 ama 61. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba uhuru wa nchi yetu hauwezi kukamilika bila bara lote la Afrika kuwa huru. Na wito huo ulisambazwa kote barani Afrika. Wakati ule kina Kwame Nkrumah, watu kama kina Kenneth Kaunda wa Zambia, Rais Gamal Abdel Nasser wa Misri, na vile vile akina Tolbert na wana mapinduzi wengine barani Afrika. Kwa hiyo waliazimia kwamba lazima nchi zote ziwe huru na ikiwezekana ziungane pamoja ili kuleta nguvu ya pamoja katika kumkomboa Mwafrika. Kwa hiyo lengo lilikuwa hilo sasa, kwamba lazima bara lote la Afrika liwe huru. Tutafanyaje ili kuhakikisha azma hiyo ya bara Afrika kuwa huru, ili hata uhuru wa nchi kama Tanganyika, Tanzania na nchi zingine uwe na maana. Kwa hiyo haiwezekani hapa Tanzania tujisikie tuko huru, lakini majirani zetu au mataifa mengine barani Afrika yanakuwa bado yanatawaliwa. Kwa hiyo ilionekana si jambo jema. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Yapo mambo ambayo yalifanyika. Kwa mfano, iliamriwa sasa na OAU, Umoja wa Afrika wakati ule, kwamba namna gani tutazikomboa hizi nchi, kwamba lazima iwepo na kamati ya ukombozi ambayo itashughulika na ukombozi wa bara Afrika na hasa kusini. Sasa nchi yetu Tanzania chini ya TANU ambayo baadaye ndio imekuja kuza CCM kwa kuungana na Afro Shirazi Party, tuwe na hiyo kamati.
CCM.
Kamati ikaundwa, makao makuu yawe wapi? Mwanzo wengi walifikiria makao makuu yawe Accra, Ghana. Lakini sasa chama cha TANU ambacho ndio kimezaa CCM ilionekana hapana, ni vizuri makao makuu yawe nchini Tanzania kutokana na ukaribu wa nchi zile ambazo bado zilikuwa zinatawaliwa, ikimaanisha Msumbiji, Angola, lakini vile vile kule Zimbabwe kulikuwa na walowezi wale wa Rhodesia wakati ule, lakini vile vile Namibia na Afrika Kusini. Kwa hiyo ikiwepo makao makuu yakiwepo hapa nchini Tanzania, itakuwa rahisi kukabiliana na hao wakoloni ambao walikuwa wanazitawala nchi hizo, wakiwemo Wareno, walowezi wachache kule Namibia, kule Zimbabwe, Afrika Kusini pia na Namibia. Kwa hiyo makao makuu yalikuwa nchini Tanzania, na hiyo kamati ilikuwa inaongozwa na Ashim Mbita, Brigadier Ashim Mbita.
Tanzania. Ndio.
Kwa hiyo maana yangu nilikuwa nataka kusema kwamba uone serikali ya Tanzania wakati huo chini ya TANU na baadaye Chama cha Mapinduzi ilikubali hilo. Kwa hiyo huo kwanza ni mmoja ya mchango mkubwa sana katika harakati za ukombozi wa nchi za Kiafrika na hasa kusini mwa bara Afrika.
Nchi zile ambazo zilikuwa zinatawala Waafrika wenzetu, kwa maana mfano labda Msumbiji, Angola, Namibia ambazo zilikuwa zinatawaliwa, walionaje Tanzania sasa kwa kuchukua jukumu kama hili?
Naam. Ndio.
Sababu wao wanashikilia zile nchi na wanapata manufaa, lakini leo Tanzania anaonekana ni kinara wa kufanya harakati zile nchi ziwe huru. Waliichukuliaje, walionaje Tanzania?
Kwanza kulikuwa na mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza wa zile nchi ambazo zilikuwa zinatawala yale makoloni, kwa mfano Ureno ambayo ilikuwa inatawala Msumbiji na Namibia, lakini Guinea Bissau na visiwa vya Príncipe na Sao Tome kule Afrika Magharibi, wao walikuwa wanaona sisi ni watu wabaya tu, kwa sababu kama tulikuwa tunaingilia maslahi ambayo walikuwa wanapata kutokana na kitendo chao cha kuzitawala zile nchi. Aha. Lakini wale wananchi wa kule kwa kweli walikuwa wanaiona Tanzania ni nchi ambayo ni marafiki na watu wenye ukarimu, na kwa kweli ni watu muhimu hasa katika harakati zao za kujikomboa kule katika nchi hizo. Na sio hilo tu, kwa sababu ni nchi yetu hii Tanzania ambayo ilikuwa inatoa mafunzo, na wakati mwingine silaha zilikuwa zinapitia hapa kwetu kutoa mafunzo kwa wapiganaji wa ukombozi katika zile nchi.
Ukombozi.
Nadhani kulikuwa na makambi Nachingwea, kulikuwa na makambi Mazimbu kule Morogoro, kulikuwa na makambi mengine kule Kongwa na maeneo mengine. Na hilo lilifanyika katika namna moja kwamba sisi Tanzania uhuru wetu hatukupigana kwa kutumia mtutu. Sisi tulipigana kwa kutumia mazungumzo. Kwa sababu hata namna ya utawala wetu kati ya sisi na nchi hizo kama Angola, Msumbiji, Rhodesia, Afrika Kusini na Namibia haikuwa kama sisi. Kwa sababu gani? Mwingereza alikuwa hapa kama mdhamini tu. Kwa hiyo mazungumzo yalikuwa yanawezekana kwa kutumia diplomasia. Ndio maana mara nyingi sisi tunasema kwamba tumepata uhuru bila kumwaga damu, kwa sababu namna ya utawala haikuwa sawasawa na zile nchi ambazo tulikuwa tunazisaidia katika kupigania uhuru wao, kwa sababu mtawala wetu sisi alikuwa Mjerumani. Kwa hiyo staili ya ukombozi kwetu sisi haikuwa kwa mtutu wa bunduki, lakini ni tofauti sasa ilivyokuwa kwa nchi kama Msumbiji, Rhodesia ambayo sasa ni Zimbabwe, Afrika Kusini na Namibia. Wale mataifa kama Ureno, Uingereza, yani waliwatawala kiasi cha kufanya ili ni sehemu ya nchi zao.
Ya nchi zao.
Kwa hiyo ilionekana hawa kwa kutumia njia ya mazungumzo itakuwa sio rahisi, bali tutumie hizi njia zote, kwa mtutu wa bunduki na kwa mazungumzo, kwa kutumia hii kamati ya ukombozi ambayo ilikuwa inaongozwa na Brigadia Hashim Mbita, kwa kufanya mazungumzo aidha na wale watawala, kwa maana zile serikali za kikoloni kule, au mataifa ambayo ni marafiki zao kama Uingereza, kufanya mazungumzo kwamba sasa nyinyi mnanyonya, lakini mnawatawala hawa, mauaji na vitu vingine, kwa nini sitafutwe njia nyingine basi ambayo inaweza ikasaidia watu wa kule, zile nchi na nyinyi mkawa mnafaidika. Kwa hiyo mambo kama hayo ya mazungumzo yalikuwa yanafanyika, lakini wakati huo kwa mtutu wa bunduki.
Mwingine anaweza kujiuliza, Tanzania kihistoria tumepata uhuru kwa mazungumzo, hatukumwaga damu.
Naam. Ndio.
Iweje tena akawa mwenyekiti wa kamati ya ukombozi ambayo mbinu mbalimbali zilitumika ikiwemo kupambana kwenda kwenye uwanja wa mapambano?
Ndio. Naam.
Tanzania ilikuwaje sasa? Hapo tusaidie.
Kama nilivyosema kwamba utafiti ulifanywa kwamba isingekuwa rahisi, kwa mfano kwa Msumbiji ambayo imetawaliwa miaka 500 ipambane na Mreno kwa mazungumzo, isingewezekana. Isingewezekana hata kidogo. Kwa hiyo mbinu zote mbili zilitumika, kwa sababu hata ile nature ya ukoloni wenyewe, sisi Tanzania au Tanganyika, ambao mtawala huyu wa Kiingereza hakuwa na staili ya utawala kama ule wa Wareno. Huyu kidogo Mwingereza kwanza aliwekwa tu kwa muda. Kwa hiyo alikuwa anajaribu tu kama kusogeza sogeza hivi siku katika ule udhamini, kwa sababu alituambia atufanyeni, atuandae tukiwa tayari atupatie uhuru wetu. Lakini kama alikuwa anasogeza sogea, kwa hiyo ilikuwa rahisi kufanya naye mazungumzo, kwa sababu yeye alikuwa kama dalali tu wa kutuandaa sisi tupate uhuru wetu, tena kwa masharti ambayo yalikuwa yamewekwa. Lakini kwa Mreno isingewezekana. Na vile vile walowezi wale wa Rhodesia ambao ile Zimbabwe pia isingewezekana, kwa sababu Uingereza sisi hili halikuwa koloni lake.
Zimbabwe.
Yeye alikuwa na makoloni kama Uganda, na makoloni kama Malawi, Zambia, Kenya, Kwa hiyo kwa hekima ya chama cha TANU chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na watu wengine ambao walishirikiana nao, waliona kwamba mbinu za kufanya ni kupambana. Na nani aliongoza mapambano yale? Ni Watanzania ambao kwa kutumia chama cha TANU kilitoa mafunzo kwa Watanzania wenyewe. Hata sisi wenyewe wakati tuko shuleni tulikuwa tunaelezwa ubaya wa kutawaliwa, ubaya wa wakoloni kwa nyimbo, hamasa mbalimbali. Lakini vile vile uone kuna mbinu ambazo zilitumika katika msaada ule, lakini lugha ya Kiswahili pia ilitumika. Kwa mfano, mafunzo ambayo tulikuwa tunatoa kwa askari na viongozi wa nchi zile ambazo zilikuwa zinapigania uhuru, saa nyingine walikuwa wanafundishwa Kiswahili. Watu kama akina Samora Machel, Moses Machel, huyu rais wa kwanza wa Msumbiji huru, alikuwa anazungumza Kiswahili vizuri. Akina Joaquim Chissano na askari wengi tu. Kwa hiyo saa nyingine ilirahisisha mapambano dhidi ya Wareno kwa sababu kwa kutumia lugha ya Kiswahili ilikuwa ni vigumu wao kujua baadhi ya siri au maneno yale ambayo tulikuwa tunatumia katika kuleta uhuru kule katika nchi zile za hizi ambazo bado zilikuwa zinatawaliwa. Lakini sio hilo tu, mchango mwingine wa Chama cha Mapinduzi kwamba ni nchi yetu ndiyo ilikuwa makao makuu ya ile frontline state, nchi zilizo mstari wa mbele, ambayo mwenyekiti alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wengine kama Kenneth Kaunda wa Zambia, Seretse Khama wa Botswana, Samora Moses Machel wa Msumbiji pamoja na Agostinho Neto wa Angola. Mwenyekiti alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Wakati Chama cha Mapinduzi kinakwenda sasa kushirikiana na Waafrika wengine kuzikomboa hizi nchi ambazo zilikuwa chini ya wakoloni, na umegusa hapa kwamba wengine wakati huo, na wewe mwenyewe umesema kwamba mlikuwa bado shuleni, mkawa mnapewa mafunzo kwa nyimbo hizi zilijenga taswira gani wakati nyinyi mpo shuleni, hizi nyimbo za ukombozi?
Naam. Naam. Kwanza zilitujengea ile imani na utu wa Mwafrika. Tulikuwa tunafundishwa vizuri mashuleni kujua uthamani wa Mwafrika, kujua udugu kwamba Afrika ni moja na sisi sote ni ndugu. Kwa hiyo Watanzania wote kwa jumla tulikuwa na lugha moja ya kuwasaidia wale ndugu zetu, tukiamini kwamba Afrika ni moja, na hayo ni malezi ambayo tulikuwa tunapata kutoka katika chama cha TANU na baadaye Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile kulikuwa na makamisa katika majeshi ambao walikuwa wanasaidia kufundisha askari kuwa na mwamko wa kulikomboa bara Afrika. Kwa hiyo hawa askari wa Tanzania hawa ambao walikuwa wanakwenda katika nchi zile walikuwa wanakwenda na ari kubwa kutokana na mafunzo ambayo yalikuwa yanatolewa. Lakini hata watu wazima kulikuwa na mpango wa elimu ya watu wazima. Wengine walikuwa wanaita ngumbaru wakati ule. Kwa hiyo akina mama, wazee walikuwa wanafundishwa kusoma na kuandika. Kwa hiyo hata haya mawazo ya ukombozi wakati yalivyokuwa yanaelezwa ilikuwa rahisi kueleweka na kuwa na umoja wa pamoja wa kuwasaidia ndugu zetu wa kusini mwa bara la Afrika.
So, Brigadier Hashim Mbita aliyekuwa mwenyekiti wa kamati hii ya ukombozi barani Afrika, unamzungumziaje huyu?
Naam. Ni moja ya watu ambao kwa kweli wana mchango mkubwa sana katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa bara la Afrika. Ni watu ambao ukizungumzia harakati za ukombozi wa bara la Afrika, Hashim Mbita ni miongoni mwa watu ambao walisimama kidete sana akiwakilisha kamati ile ya Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika OAU, sasa hivi AU, kule Addis Ababa, Ethiopia. Kwa alikuwa na mchango mkubwa kwa kushirikiana na watu mbalimbali, lakini kulikuwa na watu ambao walikuwa wanahamasisha umoja huu. Kwa mfano kulikuwa na ile Pan African Youth Movement, ile umoja wa vijana barani Afrika, ambao sisi nchi yetu hapa tulibahatika kutoa katibu mkuu nadhani alikuwa wa kwanza, huyu mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania, Kingunge Ngombale Mwiru, ambaye kwa kweli ilikuwa msaada mkubwa sana katika kuwaunganisha watu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba watu yani bara la Afrika kwa ujumla, hasa vijana walitambue ili. Lakini vile vile kama nilivyosema kwamba chama cha TANU, ukiangalia katika mwongozo wa chama cha TANU wa mwaka 1971 ili swala la ukombozi lilielezwa kwamba tumetawaliwa kwa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu, kuonewa kwetu, kunyanyaswa kwetu ni kumetokana na unyonge. Sasa ni basi bara letu la Afrika kwa kipindi kirefu limetumika kama uwanja wa mapambano dhidi ya wakoloni ambao walikuwa wanachota utajiri wa nchi yetu na kuwatumia wananchi wetu kama watumwa na vitendea kazi ya kupata madini, mazao ya kibiashara na nini, kupeleka kwao kuendesha viwanda vyao. Sasa ukiangalia katika mwongozo huo wa TANU mwaka 1971 unaeleza wazi kwamba lazima tujikomboe na katika hakuna mtaalamu wa ukombozi huo, sisi wenyewe, bali ni sisi wenyewe. Na ukombozi huo utatokana na mbinu ambazo tutazifanya sisi wenyewe. Hakuna mtaalamu wa kutufanyia mapambano hayo. Mbinu itapatikana kutoka kwenye hayo mapambano. Ni vitu ambavyo vilielezwa katika mwongozo wa TANU wa mwaka 1971 juu ya msimamo wa serikali na wa chama cha TANU wakati wa tathmini ya miaka 10 ya uhuru baada tulipopata uhuru mwaka 1961. Kwa hiyo baadaye tukaja ikafanyika tathmini mwaka 1971 na baadaye kukawa pia na mwongozo wa CCM wa mwaka 1981 kujaribu 81 pia kutathmini kile kilichofanywa kutoka mwaka 71 mpaka 81. Kwa hiyo mwelekeo wa mchango wa chama cha TANU na baadaye Chama cha Mapinduzi ulielezwa vizuri katika hiyo miongozo miwili.
Naam, mtazamaji wa Star TV, gurudumu ndilo lipo hewani kwa sasa, na kwa siku ya leo kubwa ambalo naliangazia hapa na mgeni wangu ni kuhusiana na mchango wa Chama cha Mapinduzi katika ukombozi wa nchi barani Afrika. Tunafahamu CCM imetoa mchango mkubwa kuhakikisha baadhi ya nchi zinakuwa huru, lengo kuwa Afrika iwe moja au Afrika wote ni ndugu, na si vyema kumwona ndugu yako akipata madhila na wewe ukiwa unafurahi. Kwa hiyo CCM ilifanya mambo mengi. Nipo na Abdallah Mbonde, huyu ni mwanahabari mkongwe, anatupitisha sasa namna gani tulipita hatua kwa hatua kutoa huo mchango, Chama cha Mapinduzi kutoa huo mchango na Tanzania kwa ujumla kutoa mchango kuhakikisha kwamba nchi ambazo zilikuwa zinakaliwa na wakoloni zinakuwa huru, lengo wa Afrika wote wawe uhuru. Abdallah, nataka kufahamu mimi wakati harakati hizi za ukombozi barani Afrika zinaendelea, bila shaka kulikuwa na vyombo vya habari.
Naam.
Vilikuwa vipi na mchango wa vyombo vya habari ulikuwaje wakati huo?
Mchango wa vyombo vya habari ulikuwa mkubwa sana. Wapo waandishi wakongwe ambao wengine walikuwa wanaingia front kabisa kule Msumbiji, Angola na maeneo mengine. Lakini hapa nchini Tanzania, Radio Tanzania Dar es Salaam wakati ule
RTD.
kupitia kitengo chake cha idhaa ile ya nje wanaita, ilikuwa inaitwa External Service.
External service.
Kwa hiyo wao walikuwa wanatoa airtime kuelezea harakati za ukombozi kusini mwa Afrika sana na kwa uzalendo. Sina hakika sasa hivi kama
Nitaka kufahamu hiyo uzalendo wao ulikuwa wa kiasi gani?
Ni wa kiwango cha juu sana, kwa sababu wapo watu wanahabari ambao waliingia, vijana siku hizi wanasema waliingia fronti kule kule Msumbiji, Angola, Afrika Kusini, Zimbabwe, watu walishiriki. Walishiriki katika kuhakikisha wanatumia kalamu zao ili dunia ifahamu kwa nini Tanzania na nchi zingine wanawaunga mkono wale wananchi wa Msumbiji dhidi, yani wa nchi zile za kusini mwa Afrika, ili ukoloni ule uweze kukoma katika nchi zile. Naam.
Nataka kufahamu katika hapo hapo kwa vyombo vya habari, hasa kwa wao wana habari wa enzi hizo waliokuwepo wakati Tanzania inatoa mchango wake kuhakikisha kwamba nchi ambazo zilikuwa zinatawaliwa ziwe huru.
Naam. Naam.
Ukilinganisha wanahabari wa wakati huo na wa sasa hivi, kuna kitu gani nakipata?
Naam. Zipo tofauti kidogo kwa sababu hata kizazi kinatofautiana. Wanahabari wa nyakati zile, kwanza unajua kulikuwa na kitu kinaitwa Jeshi la Kujenga Taifa.
JKT.
Naam. Ambalo lazima kijana anayesoma sekondari, kwa maana kidato cha 4 au cha 5, lazima aende kupata mafunzo Jeshi la Kujenga Taifa, kwa maana alikuwa anaandaliwa vyema ili awe mzalendo, na hivyo basi ule ukombozi wenyewe na hata ile nchi yenyewe na ile Afrika ilikuwa ndani ya mioyo yao. Kwanza anakuwa askari mkakamavu, kijana mkakamavu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi hata anapokwenda kule, yeye anakuwa na roho moja tu ya kuripoti kitu ambacho anakielewa. Lakini sio katika Jeshi la Kujenga Taifa tu, lakini vile vile kulikuwa na kitu kinaitwa mafunzo yale ya mgambo,
Jeshi la akiba ile.
ambalo yale yalikuwa mawazo ya watu wanasiasa kongwe sana nchini Tanzania. Na nadhani mmoja ambaye namkumbuka ni Kingunge Ngombale Mwiru, ambaye wakati ule akiwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana barani Afrika, alipata nafasi ya kwenda kuonana na watu kama akina Kwame Nkrumah, lakini Amilcar Cabral wa kule Guinea, wakati alivyokuwa katibu mkuu wa Pan African Youth Movement. Kwa hiyo wakati amemaliza muda wake na kuomba kuja nchini, ilibidi akakabidhi. Kwa hiyo alipokwenda kukabidhi, walikwenda Conakry Guinea, ambaye baada ya sisi ndio walipewa, baada ya sisi Ngombale Mwiru alipomaliza muda wake, yale ule umoja ulitakiwa wakabidhiwe Senegal, Lakini rais wa Senegal Leopold Senghor alionekana ni mtu ambaye anakumbatia sana zile sera za magharibi. Kwa hiyo mbinu zikafanywa na viongozi wa bara la Afrika akiwemo Kingunge Ngombale Mwiru kufanya kampeni ya kuhakikisha kwamba wale hawapati ile nafasi na badala yake wapeleke kule Conakry Guinea, kwa sababu walionyesha wana mapambano makali sana ya kupinga kutawaliwa, ukoloni.
Kona Guinea.
Of course wale wa Senegal hawakufurahia, walijua kwamba maadamu mwanasiasa huyu ambaye alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana barani Afrika Kingunge Ngombale Mwiru amesoma University of Dakar Senegal, nadhani kwenye miaka 5 hivi au zaidi, na kufanya research Ufaransa na maeneo mengine, kwamba labda atawapigia upatu. Hakuwa tayari, akaamua kwenda Conakry Guinea, kwa maana kule yalitumika majeshi ya mgambo kupambana na Wareno na wakashinda. Wazo lile akaja nalo nchini Tanzania na kufanikiwa kuanzisha jeshi la mgambo ambalo lilikuwa na msaada mkubwa si tu katika ukombozi wa bara Afrika, lakini hata vita ndani dhidi ya Nduli Idi Amin. Kwa hiyo JKT, Umoja wa Vijana, Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la mgambo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilitoa mchango mkubwa sana katika harakati za ukombozi. Kwa hiyo hata hao vijana wenyewe walikuwa waandishi wakati ule, watu kama akina Jenerali Ulimwengu mwandishi mkongwe ni miongoni mwa watu ambao walipitia katika mafunzo hayo. Kwa hiyo walikuwa wakienda kule wakiwa hawana ugeni chochote na walikuwa na ripoti vitu kwa usahihi na ufasaha zaidi.
Niliwahi kuhudhuria semina moja kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Naam.
Namna gani waandishi wawe wazalendo, namna gani ya kuandika habari ambazo zitachochea maendeleo.
Ndio. Naam.
Mmoja wa watoa mada alikuwa ni mwanajeshi mmoja, kanali, jina limenitoka, akawa anazungumza hasa vita vinavyotokea, yani kwamba si vita, yani vinavyotokea sio kwamba maandalizi ya vita yanaanza leo.
Ndio. Aha.
Kwa maana kuna taarifa watu wanapeleleza huku na kule. Akaeleza kwamba moja ya msaada ambao unasaidia kupatikana kwa habari ni kupitia waandishi wa habari.
Naam.
Sasa waandishi wa habari wakati huo na ukilinganisha kwa sasa hivi, sababu alisema sasa hivi mnaandika tu, nyinyi mnaandika, mnaona kama mnachokiandika tu kutoa taarifa kwa umma ama kuwa wa kwanza kufuatiliwa, lakini vina madhara makubwa sana hivi mnavyoviandika. Vinamsaidia adui kukusanya taarifa zinazopatikana nchini. Waandishi sasa hivi wanakosea wapi?
Labda kuna kwanza uandishi wenyewe ni utamaduni, ni culture. Kwa hiyo huu mkono unavyokwenda mpaka kalamu, mpaka unapokwenda pale unapoandika ni utamaduni. Kwa hiyo ni lazima kwanza ujue utamaduni wako, kwa maana mila, desturi na utamaduni ambao ndio unakuandaa wewe kujitambua na kuona nafasi yako. Kwa hiyo mwanahabari ni sehemu ya jamii hiyo ambayo anaifanyia kazi. Kwa hiyo yeye sio mtu ambaye yuko nje. Kwa sababu mtu mwingine anaripoti au anaandika makala kana kwamba yeye sio Mtanzania. Unapoandika ujue wewe ni miongoni mwa wale wa Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo ukiandika vibaya watakaoathirika ni pamoja na wewe na familia yako. Kwa hiyo sio kuandika kwa kufurahisha nafsi tu. Hiki kitu kina maslahi gani kwa nchi yako? Lazima kwanza ndio ule uzalendo. Je, unaithamini nchi yako? Lazima ufahamu hilo. Sio kuandika unasema utajua wenyewe au hata nini. Hii nikiandika ina tija gani kwa taifa langu? Sio swala la pengine wewe upate pesa tu, hapana, au kufurahisha watu, hapana. Italeta nini? Italeta mabadiliko gani katika nchi yako? Italeta tija gani hicho unachokiandika? Kwa hiyo ni vitu msingi, vitu ambavyo sasa hivi vinakosekana, kwa sababu saa nyingine mtu anajali pesa tu, bila kuangalia kwamba nikiandika hivi asubuhi kitatokea nini na hii ina faida gani sasa katika ustawi wa taifa letu.
Nafasi yenu sasa ni nini? Nyinyi ndio wakongwe wa tasnia hii, mnawasaidia vipi vijana sasa wasiweke mapenzi mbele, waweke uzalendo kuhakikisha kwamba sababu Tanzania tunayo moja na yanapo mambo yatakwenda tofauti, wa kuathirika ni huyo mwandishi na familia yake na wengineo.
Ndio.
Mnawasaidia vipi hawa waandishi?
Kwanza malezi toka huko wanakotokea. Lazima kuwe na malezi ya pamoja, sio malezi ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu hata hizo nyakati zetu sisi tulikuwa tunalelewa na jamii yote. Huyu ni mama, kwa mfano mama yangu, nitakayemuona anafanana na yule, popote nitakapokutana naye, manake ni mama yangu, huyu ni kaka yangu. Lakini pia kuna mamlaka, ambayo ni kitu cha msingi. Kuna kaka kuna dada na vitu vingine hivi ni vya msingi, au kuna kiongozi wako. Kwa lazima kuwa na discipline, sio kwamba kila mmoja anakwenda kivyake vyake tu. Kwa hiyo turejee katika uwajibikaji wa pamoja wa kulea jamii yetu, ili tuwe na taifa linaloshikamana bila kujali tofauti zetu, labda ukabila, rangi wala dini. Hapana, turejee katika misingi iliyokuwa imewekwa na waasisi wa taifa letu, tutasonga mbele na hatutapata matatizo yote katika kulijenga taifa letu kwa amani, upendo, bila kujali ukanda na vitu vingine ambavyo unaona vinajitokeza tokeza hivi katika miaka hivi karibuni. Naam.
Tukirejea katika mchango wa Chama cha Mapinduzi katika ukombozi barani Afrika, tukiangalia hii kamati ya ukombozi ambayo ilikuwa inasimamia shughuli nzima za ukombozi, ilikuwa ni rahisi wao kufanya kazi na matunda haya kupatikana yanayoonekana sasa hivi?
Unajua kupambana na mabeberu, kupambana na makabaila, makupe, hizo ni maneno ambayo unayapata katika mwongozo wa tano wa mwaka 1971.
Ya wakati ule
Si kitu cha sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo hata ile kamati katika ile mapambano vikwazo vilikuwepo, kwa sababu tulikuwa tunapambana na mataifa magharibi, Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Ubelgiji.
Ambayo yana uwezo.
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu miongoni mwa viongozi wa bara la Afrika sio wote ambao waliungana. Hapana, kulikuwa na wengine ambao walikuwa ni vibaraka. Kwa mfano, ilikuwa shida Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati ule Zaire, wakati ulikuwa na Mobutu Sese Seko Kuguge Wasabanga. Ilikuwa ni shida. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanapandikiza vibaraka ili kuhakikisha juhudi zinazofanywa na kamati ya ukombozi barani Afrika inahujumiwa. Na saa nyingine wengine wamepoteza maisha. Wamepoteza maisha ni wengi, damu za watu zimemwagika. Na kwa hiyo kulitakiwa mbinu za hali ya juu zilifanyika kuhakikisha hilo jambo liende. Alikuwa rahisi kwa sababu wapinzani ni wengi sana. Unaponyang'anya mtu tonge mdomoni, sio jambo rahisi. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza kwa sababu walifanikiwa. Na hicho chama cha TANU ambacho ndio kimekuja kuunda CCM kwa kushirikiana na Afro Shirazi Party, walikuwa na mikakati mingi. Kwa mfano, kulikuwa na azimio la TANU la mwaka 1974 juu ya ukombozi wa bara la Afrika. Hiyo TANU hiyo. Kwa maana ndio imekuja kuleta viongozi wake, wakaja kuleta Afro Shirazi, amini, wakaja kuleta CCM. Azimio la TANU la mwaka 1974 ndilo lililosababisha nchi kama Angola, Msumbiji, Guinea Bissau, Prince na Sao Tome pamoja na Guinea Bissau kupata uhuru. Ambao unajua Msumbiji imepata uhuru mwaka 1975 pamoja na Angola na baadaye mataifa mengine, na miaka mingine baadaye ndio ikaja Southern Rhodesia ambayo ndio hii Zimbabwe, na baadaye pia upatikanaji wa uhuru wa Namibia na hata kukoma kwa siasa za ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini.
Zimbabwe.
Kwa hiyo haikuwa rahisi, haikuwa rahisi hata kidogo.
Na malengo hasa ya harakati hizi za ukombozi, sasa hivi tukiangalia katika nchi ambazo zilisaidiwa na kamati hii ikiwa chini ya Chama cha Mapinduzi ambazo zilifanyika hapa nchini Tanzania, tukiangalia malengo yake yamefikiwa.
Malengo tunaweza tusema yamefikiwa kwa maana kwamba nchi hizo zimekuwa huru, lakini sasa baada ya hiyo hapa nchini Tanzania TANU na CCM, hata baada ya TANU kupata uhuru, kwamba TANU ilitumika kama chama cha ukombozi kama ilivyo vyama vingine barani Afrika, lakini baada ya uhuru sasa vita iligeuka, maadui zetu hawakuwa tena wale wakoloni, japo waliendeleza ukoloni mambo leo, lakini ulikuja kwenye maadui zetu kwa maana ya ujinga, maradhi na umaskini, vita ambavyo bado tunaendelea hadi sasa.
Na maskini.
Lakini vile vile ukipata uhuru kama ilivyo Tanzania kwa njia ya mazungumzo, maendeleo yanakwenda kidogo kidogo sana, kwa sababu wale katika mazungumzo yale wale walishaweka mirija ya kutunyonya. Wakati tunafanya mazungumzo, wao tayari wanaweka mirija ya kutunyonya, na ndio maana likaja azimio la Arusha kukata ile mirija.
Kwa maana kama hiyo ukoloni mamboleo, kwa sababu tulipata uhuru wa bendera, sasa uhuru wa kiuchumi na vitu vingine. Sasa kukana mirija. Kwa hiyo tofauti na mataifa mengine ambayo pengine wamepigana kwa
Kwa mtutu.
mtutu. Kwa hiyo malengo kwa kiasi fulani yalifanikiwa, kwa maana tulipata uhuru, lakini vita vya kiuchumi bado vinaendelea katika nchi mbalimbali, kwa sababu zile nchi bado
Mambo hayajakaa sawa.
zina mambo ya kona kona kidogo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa. Tumefanikiwa.
Tatizo la kupandikizwa vibaraka baadhi ya nchi liliathiri vipi harakati hizi za ukombozi barani Afrika?
Ziliathiri sana. Kwa mfano, kulikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Uliona nini Angola kati ya MPLA ya Agostinho Neto na UNITA ya Savimbi. Saa nyingine hawa wanatupambanisha kati ya watu ile kambi ya wakati ule, kambi ya vita baridi kati ya kambi ile ya magharibi ikiongozwa na Marekani na nchi za Ulaya na hii kambi ya mashariki ambayo ilikuwa inaongozwa na Urusi na mataifa mengine. Kwa hiyo wale watu wa Marekani au nchi za magharibi wakawa wanamtumia Mobutu Sese Seko, sio, ili kupitisha silaha kumpa MPLA Jonas Savimbi kupambana na MPLA chini ya Agostinho Neto. Kwa hiyo vita ilipigana sana kwa kipindi kirefu. Hiyo yote kwa sababu huyu nini Mobutu kwani amepandikizwa na mwisho wao amekuwa mbaya, kwa sababu baada ya vita vile baridi kwisha kati ya upande wa magharibi na nini, Marekani tena hawakuwa na haja na Mobutu wala hawakuwa na haja na Savimbi.
Na maslahi ya
Na ndio vita ile ikafanya nini, ikaisha. Lakini hata Msumbiji tumeona kati ya Renamo na Frelimo watu wengi wamefariki.
Frelimo.
Kwa hiyo kupandikiza ilikuwa ni na athari kubwa sana katika ustawi na maendeleo ya nchi zile ambazo zilikuwa zimefanya nini, zimepata uhuru.
Na tukifuatilia historia inaonyesha kwamba baadhi ya nchi ambazo zilipata uhuru kupitia harakati hizi za ukombozi, mfano labda Zimbabwe ikiongozwa na Robert Mugabe, lakini watu wanajiuliza waliingia madarakani wengine kawa mbinde kutoka.
Naam. Naam. Ya.
Shida ilikuwa ni nini hapa?
Sasa Zimbabwe nayo ni nchi ambayo kwa kweli ilikuwa na vyama vingi. Yani kulikuwa na viongozi wengi, unakumbuka Robert Mugabe, kulikuwa na Joshua Nkomo, kulikuwa na watu kama akina Abel Muzorewa, akina Ndabaningi Sithole na wengine walikuwa ni vibaraka. Nafikiri kati sasa nadhani Abel Muzorewa ilikuwa ni upande huo Uingereza huko. Kwa hiyo walikuwa wanaanzisha chama chake kufanya uchaguzi ili kuhakikisha kwamba hata kama hawa wakisusa wao wanaendelea. Kwa mfano Zimbabwe waliwahi kujitangazia uhuru wao ambao ulikuwa si halali. Kwa hiyo hivi vyama vya ZAPU na ZANU ambazo makao makuu nadhani mmoja ilikuwa Msumbiji na mwingine Zambia, kukawa na mapambano makali sana. Na hata baada ya nchi hiyo kupata uhuru mwaka 1980 na Robert Mugabe kuwa rais, kulikuwa na mzozo na Joshua Nkomo. Nchi yetu, kwa maana baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anashughulikia sana hilo. Na wakati fulani waliitwa pamoja. Robert Mugabe alitangulia Joshua Nkomo Ikulu, baadaye akaja Robert Mugabe kumuona Joshua Nkomo, anasema mwalimu, unaniletea huyu mimi nikae naye? Mimi sikubaliani naye. Kwa hiyo kulikuwa na msugano huo, na kwa kweli ilitokea baadaye mvurugano kule nchini Msumbiji. Nakumbuka wakati fulani Mwalimu Nyerere alikuwa anamwambia Joshua Nkomo, hata kama ukiwaua wa Zimbabwe wote akabaki mmoja, kama wewe ukupangwa kuwa rais wa nchi, hata yule mmoja atakukataa. Kwa hiyo labda lazima mkae pamoja mridhiane ili amani iweze kupatikana nchini Zimbabwe. Kwa hiyo hili swala la kupandikizwa ni la miaka mingi sana. Na umeona hata kule Zimbabwe watu kama akina Ian Smith ambaye alikuwa anaongoza serikali ya walowezi, lakini vile vile uliona hata Afrika Kusini wakati ule akina Kaburi Vorster, baadaye akina de Klerk. Ni vitu ambavyo watu walivitengeneza tu kwa ajili ya maslahi yao, lakini havikuwa na maslahi mahususi kwa ajili ya wananchi wa mataifa yale.
Ndoto ya Afrika kuwa moja unaionaje? Sababu waasisi hawa walikuwa na ndoto za Afrika kuwa moja.
Asa ndoto za Afrika kuwa moja ni mawazo ambayo alikuwa nayo Kwame Nkrumah wa Ghana, Mwalimu Nyerere na viongozi wengine kama kina Kenneth Kaunda na watu wengine kwamba Afrika iwe moja, lakini mitazamo ya watu ilitofautiana kidogo. Mathalan Mwalimu Nyerere yeye alikuwa anataka muungano uwe baina ya nchi chache chache, alafu baadaye zile nchi ziungane kuwa moja. Lakini Kwame Nkrumah yeye alikuwa anataka nchi zile ziungane zote.
Zote.
Kwa hiyo kulikuwa na vitu kidogo vya kutofautiana kidogo. Lakini Nyerere alianza kwa kuunganisha East Africa kwa alikuwa yuko tayari acheleweshe uhuru wa Tanganyika ili Kenya na Uganda ipate uhuru pamoja katika kujenga muungano wa bara la Afrika. Nadhani bado mwendelezo unaendelea. Unajua siku moja hizi nchi zitaungana. Siwezi kusema ni lini, lakini siku moja kama ilivyokuwa mataifa mengine itaungana
Kwa hiyo bado unaamini kabisa bado ipo siku.
kabisa, ingawa hatuwezi kujua, lakini kadiri tunavyokwenda tutafikia ile matarajio na ndoto walizokuwa nazo waasisi wa bara letu la Afrika na wale waliosaidia katika ukombozi wa mataifa yetu.
Na baada huu ukombozi Waafrika wananufaika sasa na nchi zao, sababu walipambana, walisema kwamba tunanyonywa, tunatumikishwa, tunafanyiwa madhila, utu wetu unatwezwa. Umeshapatikana uhuru kwa nchi zote za Afrika. Naona Waafrika wananufaika na matunda haya ya uhuru wa nchi zao.
Lazima niseme wazi kwanza, tunanufaika kwa sababu kitendo cha kuwa huru ni hatua moja ya juu sana, ni hatua moja muhimu sana mtu kuwa huru. Sasa namna gani unauendeleza uhuru ule, hilo ni jukumu lingine ambalo tunakwenda nalo. Yapo mataifa ambayo yako huru, kwa mfano Tanzania, tupo huru pamoja na changamoto nyingi zinazotokea, ndio binadamu mambo hayawezi kwenda kwenda tu, anaona sasa kuna pepo na moto bwana. Kwa hiyo kutawaliwa ni kubaya sana. Kutawaliwa ni kubaya sana. Mimi unajua natokea Kilwa. Kijiji kile nachotoka ndio vita vya Majimaji vilianza mwaka 1905 mpaka vikaishia mwaka 1907. Simulizi nilizopata kutoka kwa mababu zangu juu ya athari za kutawaliwa, kadiri siku zinavyokwenda, hata ukinihadisia bado roho inauma. Ile mtu kunyimwa uhuru wako, kuchapwa bakora, watu walibakwa, watu walinyanyaswa, watu waliumbuliwa utu wao kutoka kwa wageni. Sasa leo hii tuko huru, ni jambo kubwa sana. Ingawa baadhi ya vijana wanawasikia sikia hivyo wanasema bora wakati ule si ni matusi. Huwezi kulinganisha uhuru na kutawaliwa, ni vitu viwili tofauti, ni ardhi na mbingu.
Au kwa sababu labda wao hawajayaona kwa macho yale madhila.
Si wanasoma? Si wanasoma? Tunapeleka watoto shule ili wajifunze haya mambo, ili waelewe. Kwa sababu wewe ona hivyo vitu vya Majimaji kwamba mtu analima asinyanyuke, akinyanyuka anatiwa bakora, akilima asawazisha hata unyayo wake usionekane. Lakini baada ya kulima, ukishalima pamba unavuna, ukishavuna inafungwa katika marobota, unaisafirisha kwa miguu usiku kucha, mchana kutwa.
Alafu ile faida ya yale mazao hakuna, yanasafirishwa kwenda nje. Upate nafasi ya kulima, lakini pia wanaporwa ardhi yao. Wao wanakuwa vinara kuliko wewe. Yaani wewe nyumbani kwako mtu anakuja dak nini? Kwa hiyo uhuru ni kitu kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo hilo la kujivunia. Lakini namna gani sasa tutaendesha huu uhuru, ndio vitu kama vya kupambana navyo, vitu kama upendeleo, vitu kama rushwa, vitu kama kujiona,
Mm. Mm.
na hata hivyo saa nyingine kukosa adabu, kutoheshimu wale waasisi wa taifa letu kile walichofanya.
Mm.
Lakini vile vile vijana ni kulinda kulinda nchi yao kutokana na yale mafanikio ambayo yalifanya nini, yalipatikana.
Mm. Mhm.
Na unaona ulinzi ulifanikiwa sana, na tumeona katika umoja, tumeona vita dhidi ya Tanzania na majeshi ya Idi Amin. Maanake sio Tanzania na Uganda, sio Tanzania na majeshi ya Idi Amin wa Uganda.
Mm.
Umoja wa pamoja tuliweza kupigana na tukapata ushindi kutokana na ule uzalendo na kujithamini.
Mm. Sawa, mimi nikupe nafasi ya mwisho Abdallah Mbonde, la mwisho la muhimu ambalo unatamani mtazamaji wa Gurudumu sasa hivi alisikie kutoka kwako ni lipi?
Naam. Mimi nawahimiza hasa vijana ambao ni muhimu sana katika taifa lolote, warejee katika uzalendo, kupenda nchi yao na Afrika kwa ujumla, na wawe tayari katika kulinda taifa letu dhidi ya mabeberu, dhidi ya makabaila na hila zozote za kutaka kuturudisha tena utumwani, kwa sababu hao waliotutawala bado wanatamani tena kurudi bara la Afrika. Kwa hiyo wajizatiti kuhakikisha kwamba yale yaliyotokea kwa wale wazazi wetu ya kututawala yasiruhusiwe tena, kwa maana tufanye kazi, tuilinde nchi yetu na kujenga uchumi wetu.
Basi nikushukuru sana Abdallah Mbonde.
Shukrani sana. Naam.
Mtazamaji wa Gurudumu, mpaka kufikia hapa halina la ziada, limezunguka vema Gurudumu kwa siku ya leo nikiwa na Abdallah Mbonde. Huyu ni mwanahabari mkongwe na ametupitisha vema sana katika historia namna gani mchango wa Chama cha Mapinduzi katika ukombozi wa nchi za kusini barani Afrika na hata sehemu zingine barani Afrika. Chama cha Mapinduzi kimetoa mchango mkubwa sana kuhakikisha Waafrika wenzetu wanakuwa huru. Mimi ni Athmani Mihula na nilikuwa na Abdallah Mbonde, huyu ni mwanahabari mkongwe. Mpaka kufikia hapa Gurudumu limetia nanga. Tukutane siku na wakati mwingine hapa hapa Star TV. Jue, uelimike, ufahamu mengi zaidi yanayoendelea hapa nchini. Kwa heri na uwe na siku njema.